Nina furaha kusimama tena mbele zenu
I thank God for giving me this chance of this new year.
na nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ndani ya mwaka huu mpya.
It is very gracious
Ni neema ya Mungu
to be around this time.
ni kuwepo siku ya leo.
We are not worth not better. We are not worth better
Tunakwenda kupata mazuri zaidi
that we be qualified to be in this year.
kwamba tumebahatika kuwepo katika mwaka huu,
Only grace of God
na ni kwa neema ya Mungu na upendo wake.
and His love. But today is a very special time
Lakini leo ni muda maalum
because I've never been here with my wife.
kwa sababu sijawahi kuwepo hapa na mke wangu,
But it has been a question to my pastor or my father.
na ilikuwa ni ombi la baba yangu mchungaji wangu
Several times he asked me, come with your wife.
kwamba njoo siku nyingine, njoo na mke wako,
But it has not been easy.
lakini haikuwa nyepesi sana, lakini leo imewezekana
But today it has been possible. And I thank him very much.
na nashukuru Mungu Baba.
And she's a very good mother
Ni mama mzuri sana
and a good wife to me.
na ni mke mzuri kwangu.
I bless the Lord for her.
Ambariki pia yeye.
God has used her to help me many things,
Mungu amemtumia huyu mama kwa mambo mengi
and I thank God for that.
na namshukuru Mungu kwa hayo.
It's my honor now to welcome her
Nimkaribishe sasa mama awasalimie,
to greet you, and then we go on with the word of God.
kisha tutaendelea na neno la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana asifiwe tena.
I am very happy to stay here.
Nafurahi sana leo,
I have a good day today.
ni siku nzuri leo.
So I greet all in the name of Jesus Christ.
Kwa hiyo ninawasalimu wote kwa jina la Yesu.
I love all.
Nawapenda wote.
Amen. God bless you very much.
Mungu awabariki sana.
You may clap as she is going on to sit.
Namruhusu kakae.
We are all learning this language. We are all learning.
Sote tunajifunza hii lugha,
It's not our language,
sio lugha yetu,
but we are trying our best
lakini tunajitahidi kwa kiwango fulani
on how we can communicate,
namna ambavyo tunaweza tukawasiliana,
because it has been a universal language
kwa sababu imekuwa ni lugha mpya kwetu.
which connects nations.
Ni lugha ambayo inaunganisha mataifa.
So we find it is very necessary
Kwa
to learn and study of it.
hiyo kuijifunza ni muhimu.
Jesus has left the work
Unajua Yesu aliacha kazi
of spreading the gospel all over the earth.
kwa hubiri injili duniani kote,
And the way and the medium of communication for this gospel,
na namna ya kuzungumza na kueneza hii injili,
when you leave away the world of Greek,
ukiacha lugha ya Kiyunani
which by then it was the universal language.
ambayo kwa wakati huo ilikuwa ni lugha ambayo inatumika maeneo mengi,
Now the universal language, it has been English.
na sasa lugha ambayo inatumika maeneo mengi ni Kiingereza.
So you and I,
Kwa hiyo mimi na wewe
we need to work out,
natakiwa tupime hiki,
not only for our personal gain, not for our personal gain
sio tu kwa sababu ya sisi wenyewe kujifunza au kwa kujisikia kwetu,
or pride, but for the sake of the kingdom of God.
lakini kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amen. Now, I welcome you.
Na sasa ninakukaribisha,
We are going to hear the word of God.
tunakwenda kusikia neno la Mungu.
But before that,
Lakini kabla ya hapo, ninaye rafiki.
I had a friend. I don't know whether he is among us here.
Huyo rafiki sijui kama yuko hapa leo.
He told me he will come, but I don't know if he is here.
Aliniahidi kwamba angekuja, sijajua kama ameshafika.
But I can sense that he has not come.
Naweza nikahisi kama bado hajaja.
It's the very friend of mine.
Ni rafiki yangu sana, tulisoma naye,
We studied together with him. He know the old building,
anafahamu lile jengo la zamani, lakini hili jengo jipya hajui.
but he don't know this. Yesterday he promised that he could come.
Jana aliniahidi kwamba angekuja.
Maybe some uncertainties has happened,
Inawezekana kuna mambo yametokea
and he has not been here today.
akawa ameshindwa kuja.
I appreciate also you very much,
Ninakushukuruni ninyi pia sana, na mchungaji wangu mpendwa na mama pia.
and the beloved pastor, and my mother. You know, I have a lot that I normally not talk.
Na unajua mara nyingi huwa sizungumzi sana,
But I want to tell you this morning,
lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie
leave away the gift of salvation God gave me.
kama kuna
Leave away the gift of salvation
achilia mbali zawadi ya wokovu ambayo Mungu amenipa,
which God gave me. But today, very wonderful,
lakini leo jambo la ajabu sana,
I met the man who introduced Christ to me.
nimekutana na mtu ambaye alimtambulisha Yesu Kristo kwangu.
That is not other than Bishop Emmanuel Gewe.
Sio mwingine ni Askofu Emmanuel Gewe.
I did not expect to meet him this morning.
Sikutarajia kwamba ningekutana naye leo hapa.
But I met him when I was in Dodoma.
Kwa hiyo nilikutana naye nilivyokuwa kule Dodoma,
And in the beginning of this very year, I made greeting through phone.
na mwanzoni mwa mwaka huu nikapokea salamu kwa njia ya simu.
But this morning, I met him physically again.
Lakini asubuhi ya leo nimekutana naye uso kwa uso.
This was my biology teacher.
Na huyo ndio mwalimu wangu wa biology.
He was taking me inside in the prep time, just telling me the good news of Jesus Christ.
Alikuwa anakuja nyakati za masomo ya jioni usiku kuniambia,
I won't forget him in all of my life on earth.
na sitamsahau kwenye maisha yangu hapa duniani.
Although he has been distant to me
Ingawa yuko mbali na mimi, mara kadhaa katika miaka ya karibuni amekuwa akinipigia simu akiniambia,
several times in the recent years, he paid me a call. He was telling me, keep going on with Jesus.
endelee kuwa na Yesu,
Do not leave the salvation you got.
usiache wokovu ulioupata.
I appreciate God using him very much to my life.
Ninamshukuru Mungu kumtumia huyo mtu kwa ajili yangu.
And I thank God that my wife have seen him. I thank God that my wife have seen him.
Namshukuru Mungu pia mke wangu amemwona.
I several times tell her
Mara kadhaa nimekuwa nikimweleza kwa habari ya Askofu Gewe,
about him. But today God is very gracious.
lakini leo Mungu amekuwa wa neema, tumemwona wote.
We all see him. We bless the name of the Lord.
Tunabariki jina la Bwana.
You know, you don't know the value of those who God present to you.
Unajua, unatakiwa kujua thamani ya watu ambao Mungu amekukutanisha,
Especially those who bring you the good news.
hasa wale ambao wanakuletea habari za Yesu.
They are very good people.
Ni watu wazuri sana,
Very, very good people.
ni watu wazuri sana.
But several times,
Lakini mara kadhaa
I was very inspired
nimekuwa nikisisimuliwa ndani mwangu
of the marriage of the pastor.
kwa sababu ya mchungaji wangu.
The marriage of the pastor, the marriage of the pastor.
Aha, kwa habari ya hii ndoa inayokuja ya mchungaji.
You know, when I came in the very first year here in Manyara in my studies time,
Nilipokuja kwa mara ya kwanza hapa Manyara, wakati nakuja kusoma huku, nilipokuwa sekondari.
when I was in secondary school, let me say just it today because I've kept quiet for a long time. Sorry. Let me say it today.
Hebu niseme kwa sababu sijasema siku nyingi.
Each year when it go by,
Kila mwaka unavyopita,
when I look at the pastor's face
nikiangalia uso wa mchungaji
and his wife, they look alike.
na mke wake, wanaonekana wanafanana.
So when I was growing up,
Kwa hiyo ninapokuwa ninakuwa,
I desired them very much.
kwa hiyo nilitamani yale maisha yao sana.
I sometimes thought that they were blood related
Nikawa nafikiri kwamba hata damu zao zinafanana.
because they look alike in any way.
Kwa sababu wanakuwa wanafanana kwa mambo mengi.
So when I went away to my college studies,
Kwa hiyo nilivyoenda mbali sasa kwenye masomo yangu ya chuo, nikawa nampigia.
I used to call him. But they did not know what was in my heart.
Lakini walikuwa hawajui kilichoko moyoni mwangu.
Even when I came here in the first time as I was located awake,
Hata nilivyokuja hapa, nilivyopangiwa kazi,
I came and visited him. I visited him.
niliwatembelea.
He told me some instruction here in town.
Akawa amenipa maelekezo fulani.
I took them very well.
Niliyachukua maelekezo yale, nikaondoka nayo.
I lived with them. 2019, he made me a call.
Mwaka 2019
He made me a call.
akawa amenipigia
He said, I'm coming in your house.
akasema ninakuja nyumbani kwako, na akawa amekuja.
And he came. And I knew
Na nilijua
that desire God put in me about him.
Shauku ile ambayo Mungu ameweka ndani yangu kuhusu yeye
it is for this work I'm doing today.
ndiyo hiyo ambayo nafanya leo.
He was the one to nurse me. He was the one to nurture me up
Ni mtu ambaye amenilea na kuniinua sana
and to teach me the ways of God.
na akanifundisha njia za Bwana,
And even in this calling, he has been so beneficial to me.
na hata asubuhi ya leo amekuwa wa manufaa kwangu.
May the Lord bless you, Father.
Mungu akubariki baba.
You have been so kind to my life
Wamekuwa watu wema kwangu
and very good to my life.
na wamekuwa wazuri kwangu.
I won't say a lot, it can bring something bad maybe. Let me finish just there.
Niishie tu hapo kwa sasa.
I have a message today, but let me pray before I present.
Ninao ujumbe leo. Ngoja sasa tuombe kwanza.
Father God, in Jesus' name, I am just before you, a weak man and weak vessel. I inquire of your empowerment, that I cannot speak on my own, but you can speak using my tongue. You can speak using my soul. The good things of heaven, the place where we are launching for. We are keeping launching. We are praying that at a time we shall see Jesus, the one who died for our life. Now, Lord, see for this very short time, with a short time, Lord, use these few minutes to communicate your love to us, that it can bring us and take us to another level and give us the intention of yours in this second worship, in this first year, in this first month. In Jesus' mighty name, I commit myself under your holy hand. I commit the interpreter in your holy hand. I commit the holy congregation in your holy hand, that all together we may be ministered by the Holy Spirit. In Jesus' good name, I pray. Amen.
Amen.
The baptism of the Holy Spirit.
Ubatizo katika Roho Mtakatifu
This is what is in my heart in a very big way.
imewekwa ndani mwangu kwa namna tofauti,
I've been trying the way I can avoid to speak about. I've been trying to find a way I can escape not to talk about.
na nimekuwa natafuta namna ambayo nisiweze kuiacha kuizungumza,
I've been trying to see if this message could change,
na nilitamani sana ujumbe pengine ubadilike,
because I have never preached about the Holy Spirit
kwa sababu sijafundishaga habari za Roho Mtakatifu
in all of my Christianity life.
katika maisha yangu ya Ukristo,
Now it's my 10th year in salvation.
na ni miaka 20 sasa katika wokovu,
But I've never preached the message of the Holy Spirit.
lakini sijafundisha ujumbe kuhusu Roho Mtakatifu.
I've been just emphasizing
Nimekuwa tunasisitizwa
that it is important to have the Holy Spirit.
kwamba ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu.
But this is my very, very first time.
Kwa hiyo huu ni muda wangu wa kwanza.
The first time I tried to avoid,
Ni mara ya kwanza nilitaka kuiepuka,
but this time now it has been impossible.
imekuwa imeshindikana kuikwepa hii.
So now I welcome you
Kwa hiyo ninakukaribisha wewe
that we may be all baptized in the Holy Spirit this morning.
kwamba wote leo asubuhi tujazwe Roho Mtakatifu,
Because this is what the Holy Spirit in me has instructed me to preach about.
kwa sababu ndicho ambacho Roho Mtakatifu amesukuma ndani mwangu.
Open the book of Luke
Kitabu cha Luka 34.
24, verse 49.
Luka 34 mstari wa
49.
24.
49, 49, 49. Chapter 24.
Luka 24 mstari wa 49.
Just one verse I want to read.
Nina mstari mmoja tu wa kusoma.
And let me read.
Nasoma.
I am going to send you what my Father has promised. But stay in the city until you have been clothed with the power from on high.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Open the book of Acts chapter 1,
Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza
verse 4 to 8.
mstari wa 4 hadi wa 8.
Let's read together again.
Tutasoma hapo tena.
On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speaking about. For John baptized with water, but in a few days You will be baptized with the Holy Spirit. So when they met together, they asked the Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel? Verse 7, he said to them, it is not for you to know the times or dates the Father has set for his own authority, but you will receive the power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 8. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I told you the subject of today is the baptism of the Holy Spirit.
Nimewaeleza kwamba somo la leo ni ubatizo katika Roho Mtakatifu.
And I know for we Pentecostal,
Na nafahamu kwa sisi wa Pentekoste,
this is not something very new.
hili sio jambo ambalo ni jipya sana.
But we need to be cautioned
Lakini tunatakiwa kuchukua tahadhari.
that we should not keep habitual ways in the Word of God.
Lakini tunatakiwa tusilichukue mazoea neno la Mungu.
It is new today.
Ni mpya leo,
It is new tomorrow.
ni mpya na kesho.
It is new in the future.
Ninaendelea kuwa neno jipya siku zijazo.
Always when the Father brings in our hearing,
Na chochote ambacho Mungu analeta kwenye masikio yetu,
there is his divine purpose at it.
kuna makusudi yake ya kiungu ndani yake.
So therefore, I won't take much time speaking of it very much.
Kwa hiyo sitachukua muda mrefu kulizungumzia hili,
Rather, I will invite you
ila nitakualika wewe
that we be in a desire that this morning, the heavenly of God,
kwamba tujenge shauku ndani yetu kwamba asubuhi ya leo kwamba
the heavenly of God
mbingu ya Mungu
may pour out the Holy Spirit to all of us this morning.
ishushe uwezo wa Roho Mtakatifu ndani kwetu sote.
I hope this will be your desire.
Naamini hii inakuwa ni shauku yako leo.
It is also my very big desire.
Hii pia ni shauku yangu kubwa.
Of course, I am baptized by the Holy Spirit.
Ingawa mimi nimejazwa Roho Mtakatifu.
On April 2006,
Unajua mwezi wa 4 2006
when I went to the Dareda conference,
nilivyokwenda kwenye mkutano kule Dareda,
it is when I received Jesus.
ndio siku niliyopokea Roho Mtakatifu, nilimpokea Yesu.
But it took me 2 months
Lakini ikanichukua miezi miwili,
to be baptized by the Holy Spirit.
ambapo baada ya hapo ndio nikajazwa Roho Mtakatifu.
On June of the same year,
Katika mwaka huo huo
I was baptized.
nikawa nimejaa Roho Mtakatifu.
We were just in a room.
Tulikuwa tu mahali kwenye chumba,
But I had a desire
na unajua nilikuwa nina shauku ndani mwangu, kwa sababu marafiki wengine wale ambao ni CASFETA walikuwa wananena kwa lugha,
because some other friends, Caspeta, were speaking in tongues. But I myself, I was only I think alone.
na ninafikiri nilikuwa mimi peke yangu tu.
Oh, I find myself a goat in among the sheep.
Nikajikuta mimi ni mbuzi katikati ya kondoo.
It was very tough situation to me.
Ilikuwa ni hali ngumu sana kwangu,
And I did not be silent at it.
na sikuwa nimeinyamazia ile hali.
I even tried to imitate.
Nikajitahidi hata kuigiza igiza,
Because I see the way people are trying to say.
kwa sababu ninaona watu wanavyonena nena hivi,
This was only the desire I had upon the promise God said.
na hii ndio shauku na ahadi ambayo Mungu amesema.
And somewhere in the book of Hebrews,
Na mahali fulani kwenye kitabu cha Waebrania
it is allowed to imitate the thing of the faith. It is allowed to imitate the things of faith.
Inaruhusiwa kuigiliza vitu vya imani.
So I was correct to some extent.
Kwa hiyo nilikuwa nimenyamaza kwa kiwango.
I was correct
Kwa hiyo kwa kiasi fulani nilikuwa sahihi,
because I was eager.
kwa sababu nilikuwa nina shauku, nilikuwa nina njaa
I was very hungry to have the gift of the Father.
kuwa na ile zawadi ya Baba
How comes that some have?
ambayo wengine walikuwa nayo,
And what happened if I don't have?
na kitatokea nini kama sina?
So I wanted also to have.
Kwa hiyo nilitamani na mimi niwe nacho.
So I kept praying very much.
Kwa hiyo niliendelea kuomba na kufunga.
I fasted very much, telling God, why don't you give me it?
Nilifunga sana nikimwambia Mungu, kwa nini usinipe hii zawadi?
I need the Holy Spirit in my heart.
Ninamhitaji Roho Mtakatifu
I need to be how you want me to be.
na
I want to be how you need me to be.
ninatamani niwe kama unavyotamani niwe,
Because what signifies a person that belongs to God,
kwa sababu kinachomdhihirisha mtu ambaye ni wa Mungu
it is under the seal of the Holy Spirit.
ni kule kuwa na Roho Mtakatifu. Au mimi ni Masai
Even I am a Maasai person. I know how this can be very good again.
na ninaweza nikasema ni jinsi gani hii inakuwa nzuri pia.
My father is a livestock keeper,
Baba yangu ni mfugaji wa ng'ombe
and I grow in with that kind of activity.
na nikakua katika hali hiyo ya ufugaji.
I know the sign of the goat and the sheep and the cow of my father.
Ninafahamu alama na rangi za mifugo ya baba yangu, na kwa alama ile,
And by that sign, when they get mixed to other people's livestock,
kwa hiyo wakichanganyikana na mifugo ya watu wengine,
I can easily recognize them
ninaweza nikawatambua kwa urahisi
because of the sign he had.
kwa sababu ya alama walizonazo.
I and you,
Mimi na wewe,
even if we gather here in this good place
hata kama tukikusanyika kwenye jengo hili kubwa
and we don't have the Holy Spirit,
na tukawa hatuna Roho Mtakatifu,
it is very difficult the Father to identify us.
ni vigumu sana Baba kututambua sisi.
But so long it is a promise
Lakini kwa kuwa kwa sababu ni ahadi
to all generations, even you today, you are in a position to get it because it is a promise.
kwa kizazi chote, hata wewe leo uko kwenye nafasi ya kumpokea kwa sababu ni ahadi.
In the verses we read,
Katika mistari tuliyosoma, kitabu cha Luka na kitabu cha Matendo yanasema yanayofanana.
in the book of Luke and in the book of Acts, the author is the same. The author, the writer
Mwandishi wa vitabu hivyo ni mmoja, ni Daktari Luka,
is only Dr. Luke. And the intention
na lengo la uandishi huo katika Injili ya Luka
in the Luke Gospel, he was trying to tell
alikuwa anajaribu kueleza
Theophilus, one of the Roman governor,
Theofila, yule mmoja wa kiongozi wa Kirumi,
the assurance of the good news he received.
na uhakika wa habari njema kule,
He wrote them down very clearly.
aliandika kwa ufasaha sana
All things Jesus did,
na mambo yote ambayo Yesu amefanya, mambo ambayo Yesu alifundisha,
all things Jesus taught, he narrated them in a very good order.
aliainisha kwa namna ambayo ni mtiririko mzuri.
Coming to the place we read,
Ukija kwenye mahali ambako tumesoma, tumeambiwa kwamba
we are told that Jesus told his disciples they should watch over
Yesu aliwafundisha wanafunzi wake wanatakiwa waendelee kusubiri ahadi ambayo Mungu ameitoa
the promise God gave Jesus
Yesu
for the disciples and the whole earth.
kwa wanafunzi wafuasi wote wa ulimwengu wote.
And I and you, we are part of the promise.
Mimi na wewe sisi ni sehemu ya hiyo ahadi.
Last time when I came in the last year,
Mara ya mwisho nilivyokuja mwaka jana
I spoke to you about the victory as the promise God has to you.
nilifundisha kwa habari ya ushindi kama ahadi ya Mungu kwako.
That victory cannot be found
Ushindi ule haiwezi kupatikana
until we have indwelling of the Holy Spirit.
mpaka uwe umejaa Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit
Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu ni nguvu inayotusaidia, kwa sababu sisi tu dhaifu,
is the power to help us. Because we are weak. We don't know the godly things. We don't know the godly things.
sisi hatujui mambo ya kimungu.
As when the fall resulted, from Adam,
Kutokana na anguko lililotokana na Adamu,
we all fall short of God's glory.
tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
But when Jesus came,
Kwa hiyo Yesu alivyokuja, Adamu mpya ambaye ni mnyenyekevu,
a good Adam who was humble, able to overcome the earth,
aliyeweza kushinda dunia,
able to take us back to a life of Eden,
Aliyewezesha kuturejesha katika maisha ya Edeni.
He gave us that spirit. He gave us his spirit that we cannot be overcome anymore.
Alitupa roho wake. Kwa maana ya kwamba hatuwezi kushindwa na lolote tena.
The Holy Spirit is the source of why we go and we don't fail.
Roho Mtakatifu
Is the source of why we keep going on with salvation and we don't fail.
ndio chanzo cha sisi kuendelea na wokovu bila kushindwa.
The Holy Spirit is the provider of all our needs, while the earth does not give.
Roho Mtakatifu
Come on. The Holy Spirit is the provider of our need,
Roho Mtakatifu ni mpaji wa mahitaji yetu,
while the earth does not give us our needs.
ambapo dunia haiwezi kutupa hayo mahitaji.
By the power of the Holy Spirit in you, you are going to be granted
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako unakwenda kupatiwa.
the impossibilities among and surrounding us.
Kuna uwezekano ndani mwetu na kutuzunguka yale magumu
The impossibilities around us are becoming possible
yanayotuzunguka yanakuwa mepesi kwetu
because of being filled with the Holy Spirit.
kwa sababu ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Don't you now desire?
Kwa hiyo hujawa na shauku sasa.
Don't you now desire?
Je, unayo shauku?
Don't you need to have it this morning?
Je, huhitaji kuwa na Roho Mtakatifu?
There is an English term say urgent.
Kuna neno la Kiingereza linasema dharura.
Yes, very nice. I like the interpretation he made.
Yes.
An urgent matter, it does not need you to wait for tomorrow.
Jambo la dharura haihitaji wewe usubiri kesho.
Let me take a good example.
Nichukue mfano.
If someone falls sick,
Kama mfano mtu akiugua ghafla,
you won't ask other people far away, but you solve it just instantly.
hautasubiri watu wa mbali, utatatua hilo.
You will send him or to her to hospital just quickly, because the event is very urgent.
Utambeba huyo mtu, utamwaisha kwa haraka hospitali, kwa sababu jambo ni la dharura.
I want to tell you this morning, the issue of the Holy Spirit is very urgent.
Nataka nikwambie asubuhi, jambo la Roho Mtakatifu ni la dharura mno.
Is very urgent.
Ni la dharura mno.
Let me tell you,
Nataka nikwambie,
we know we are in the end time.
unajua tuko kwenye nyakati za mwisho.
And some years ago,
Na miaka fulani iliyopita,
when I was in a daytime,
nilivyokuwa wakati wa mchana fulani, Roho Mtakatifu akanionyesha maono.
Holy Spirit vision in me. Satan is running very fast. Satanic programs are moved very fast
Mipango ya shetani inakimbizwa kwa haraka sana, kwa sababu muda ni kama umeenda kwisha.
because the time is almost over. But I said in my heart, I who know God,
Nikasema moyoni mwangu, mimi ninayemjua Mungu,
as the things of the devil increases,
kadri mambo ya shetani yanavyoongezeka
it is how the knowledge of my Father will be increasing in me.
ndivyo ambavyo maarifa yanaongezeka ndani mwangu.
And I thank God that is going on in my life.
Na nashukuru Mungu na uwepo wake unaendelea ndani mwangu.
This morning, it is good to be willing.
Asubuhi ya leo ni vizuri kuwa na utayari.
I could tell you some two things.
Ninaweza nikakueleza mambo mawili, uzoefu wangu binafsi, ushuhuda wangu.
My personal experience or testimony. There are two things very strange,
Yako mambo mawili mageni,
although there are very many.
ingawa ni mambo mengi.
But when I was in Dar es Salaam 2015,
Wakati nilikuwa Dar es Salaam mwaka 2010,
we had a certain mother who was a born again and the minister of the gospel.
tulikuwa na mama mmoja aliyeokoka katika huduma fulani ya Injili.
And we invited her in our CASFETA fellowship
Tulimwalika katika fellowship yetu ya CASFETA ili atupe semina.
for conducting the seminar. While we were in the middle of the seminar,
Tukiwa katikati ya semina,
one of my very brother from Moshi
ndugu yangu mmoja kutoka Moshi ni Mchaga na alikuwa mtani mtani.
was a Chaga person, and he was very joke. He told me, how comes that a woman can stand before us and preach?
Akawa ananiambia, inawezekanaje mwanamke asimame mbele yetu kutufundisha?
While Paul tried to say that the woman should not stand before the congregations.
Wakati Mtume Paulo alikuwa anajitahidi kusema,
While we were in our talk and our dialogue,
wakati wanazungumza hayo,
I and him,
mimi na yeye huyu jamaa, nikawa nimemwambia
I was telling him, this is the era of God's kingdom.
huu ni wakati wa ufalme wa Mungu.
And the scripture says,
Na maandiko yanasema
God has no partiality.
Mungu hana upendeleo.
He is God for men
Ni Mungu wa wanaume, ni Mungu wa wanawake pia.
He's God for women too. So he can use anyone
Kwa hiyo anaweza akamtumia yeyote ambaye ana ule utayari
who is willing to do his will.
kufanya mapenzi yake.
While we were talking, I'm making the story short.
Wakati tukaendelea kuongea, nifupishe hiyo habari.
He kept talking a lot.
Akaendelea kuzungumza, ghafla
Abruptly, we find we all enclosed with the power of the Holy Spirit in the room. We were two.
tukajikuta tumejaa Roho Mtakatifu tukiwa ndani ya hicho chumba.
In the midnight of the very same day,
Usiku, katikati ya usiku siku hiyo hiyo,
when I was sleeping,
nilivyokuwa nimelala
for my first time, I have never found myself sleeping and talking.
kwa mara yangu ya kwanza, nisikuwahi kuwa nimelala huku nikiongea.
It was very strange.
Ilikuwa ni jambo geni kwangu.
And when I woke up in a day,
Nilivyoamka siku iliyofuata,
I had a very powerful peace in me.
nikawa na amani ya ajabu ndani mwangu.
And I remember the verse in the book of Romans chapter 8:26,
Nakumbuka mstari katika mlango wa 8 wa Rumi mstari wa 26,
which the Bible says, the Holy Spirit carry us in our weaknesses.
ambayo Biblia inasema Roho Mtakatifu anatubeba katika madhaifu yetu,
Because we even ought not be able to pray on how it's supposed to be.
kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kuomba sawa sawa inavyotakiwa.
So he normally pray internally, inside us.
Kwa hiyo yeye Roho Mtakatifu anaomba na kuugua ndani mwetu, ndani mwetu.
Another good thing with the Holy Spirit.
Jambo lingine jema kwa habari ya Roho Mtakatifu, mara kadhaa katika maisha yangu, kabla mambo hayajanijia, jambo lolote jema au baya,
Several times in my life, before things come to me, either good or bad, he bring me very before.
ananiletea taarifa kabla.
How good is this?
Roho Mtakatifu ni mzuri kiasi gani?
Even when I walk in the difficulties,
Hata ninapotembea katika magumu,
and I like these things very much.
na mambo haya ninapenda sana,
It's a very good things.
ni jambo zuri sana.
When my difficulty is happening to me,
Kama magumu yananikuta mimi,
now God has trained my heart.
na Mungu amesema moyoni mwangu
God has trained my heart.
na amenifundisha moyoni mwangu,
I just go before him. I just go before him.
ninakuwa ninaenda mbele zake.
I thank God for his past, for the past he did.
Ninamshukuru kwa yote yaliyopita.
When that and that current problem,
Na wakati huo ninapokutana na hilo jambo jipya gumu,
I start to say, because the previous was done by God,
ninasema kwa sababu nilivushwa kwenye haya yaliyopita,
this is not something.
hii sio kitu kwake.
Like the past,
Kama yalivyopita, ili pia litapita.
that's how will be the future. That is the only possible by having the infilling of the Holy Spirit.
Hiyo inawezekana kwa kujazwa tu Roho Mtakatifu.
Will you stand up, please?
Naomba usimame sasa.
I told you I won't talk much of it.
Kama nilivyosema sitaongea mengi, lakini lazima tupate muda tuombe.
But we have to pray. And if you are here this morning,
Na kama uko hapa asubuhi ya leo, umekuwa ukiwa na hamu kama nilivyokuwa mimi.
you have been desiring like the way I was. That is how the Bible promised that it will come to you.
Kwa hiyo ndio kama ambavyo Biblia imeahidi kwamba itakuja kwako.
I know my time is very limited.
Najua muda wangu ni mfupi mno.
I could give you much example of my personal life.
Ningeweza kuendelea kukupa ushuhuda wa maisha yangu.
But in the book of Luke chapter 11,
Lakini kitabu cha Luka mlango wa 11
verse 12 through 13, verse 12 through 13,
mstari wa 12 na 13,
the Bible notes down
Biblia inaainisha
that we who are evil human beings,
kwamba sisi wanadamu ambao ni waovu,
we know how to give the better things to our children.
tunajua namna ya kuwatendea vyema watoto wetu.
But the Bible says, how much is more
Lakini Biblia inasema na kwa kiwango gani sasa
the Father who is in heaven, that he will give
Mungu wetu ambaye yuko mbinguni, ambapo anaweza akatupa
those who desire, who hunger for the promise to be fulfilled in their life.
wale wenye shauku ambaye wana njaa kwa ahadi zake kutimizwa kwenye maisha yao.
I wish that you be one this morning.
Na natamani ingekuwa ni wewe asubuhi ya leo.
And if you are the one,
Na natamani ingekuwa ni wewe mwenye shauku aje hapa mbele.
now come quickly then. Just come here in front. You are not filled by the Holy Spirit.
Njoo upokee Roho Mtakatifu. Ambaye hujampokea Roho Mtakatifu na unaye shauku sana, njoo haraka mbele, sogea mbele.
And you desire this morning, just run quickly come. Just run quickly come. It is the issue of obeying.
Ni swala la kutii tu.
God is not a false God. God is not a false God.
Mungu sio Mungu wa kulazimisha.
He normally tells what he sees in your heart.
Anaona kile ambacho kiko ndani ya moyo wako.
Maybe you don't understand me.
Inawezekana haunielewi.
I say, if you are not filled by the Holy Spirit,
Nikasema kama bado hujampokea Roho Mtakatifu
and you are here, you need to be filled with the Holy Spirit.
na uko hapa unatamani ujae Roho Mtakatifu, njoo haraka sana.
Just come quickly. Just come quickly.
Uje haraka.
And you have been praying very much for it.
Na tumekuwa tukiomba kwa ajili ya, na wakati mwingine unataka kukata tamaa kwamba mbona sipati.
Even sometimes you have given up. That I don't get. This is your very day.
Hii ndio siku yako.
He is here.
Yuko hapa, atakujaza.
He will baptize you. And you will go home with full of hope and joy.
Utakwenda nyumbani umejaa furaha.
And you will start love things of God.
Utaanza kumtukuza Mungu.
You will start experiencing a divine assistance of God in your difficulties.
Utaanza kuona nguvu na msaada wa Mungu.
This is the power which overcomes the earth.
Ndio nguvu ya kuishinda dunia.
This is the power which helps you in your difficulties.
Ndio nguvu inayokusaidia kwenye magumu yako.
I desire for the Holy Spirit.
Nina shauku ya Roho Mtakatifu.
I hope that you could desire too,
Natamani na wewe uwe na shauku hiyo,
because it is God's destination for our life.
kwa sababu ndio hatima ya maisha yetu.
Just close up your eyes and raise up all of your two hands to the Lord.
Funga macho yako na mikono yako uiinue kwa Mungu.
He is the giver
Yeye ndio mtoaji,
and the supplier of the Holy Spirit.
ndiye anayejaza Roho Mtakatifu.
No human being have this gift.
Hakuna mwanadamu mwenye hii zawadi, ni Mungu mwenyewe,
It is only God. And he gives his who are his.
na anawapa wale walio wake.
And I hope you are the one.
Naamini na wewe ni mmoja wao.
And I hope this morning all the church may raise up their hands.
Naamini asubuhi ya leo wa kanisa lote, nyanyua mikono yako.
We all need a refilling here and there of the Holy Spirit.
Sisi wote tunahitaji ujazo na nguvu za Roho Mtakatifu.
This planet journey is not easy.
Sio jambo jepesi.
This earth is not easy.
Nyakati hizi sio nyakati rahisi, na Mungu anajua nyakati.
And God knew the days. And that's why he provided the Holy Spirit, that he can help us.
Ndio maana akamtoa Roho Mtakatifu kwamba atusaidie.
Hallelujah. Father God, in Jesus' mighty name,
Baba, katika jina la Yesu,
your will is always perfect,
mapenzi yako daima ni makamilifu,
and you have never lied.
na hujawahi kudanganya
You will not also lie.
na hautadanganya.
This morning,
Asubuhi ya leo
we have heard the word about the baptism of the Holy Spirit.
tumesikia neno lako kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu,
The action which you are the doer.
matendo ambayo wewe ni mtendaji,
You are the one who make it.
ambaye wewe ndio unafanya.
Our mind sometimes do not perceive it.
Fahamu zetu wakati mwingine hazielewi.
But so long is the claim of your word.
Bas, na maadam ni kauli yako mwenyewe Mungu,
Now, Lord, I pray as your servant,
na naomba sasa kama mtumishi wako,
pour it for the church this morning.
shusha nguvu zako kwa watu wako hawa.
Baptize our heart to you this morning.
Tumeweka mioyo yetu mbele zako,
Make us ours, yours.
utufanye sisi kuwa watu wako.
Sema maneno haya. E Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi ya baraka.
Mungu, asante kwa ajili ya neno.
Nimesikia habari ya ahadi ya Roho wako ambaye ni ahadi yangu kwako, kwamba ungenibatiza na niwe naye, maana yeye ndiye atakayenifundisha kwenye ile kweli yote na kushinda dunia ambako haikuwezekani kwa kawaida.
Nimesikia habari za Roho wako ambaye ni ahadi yangu kwako, kwamba utanibatiza na niwe kwako, ambaye atanifikisha kwenye kweli yote na kunishindia katika yale ambayo hayawezekani.
Na mimi asubuhi ya leo naja mwenye njaa na kiu kwa ajili ya nguvu ya Roho wako, ili nifanyike kuwa mtoto wako na kuwa mshindi kwenye safari yangu ya wokovu.
Na mimi asubuhi ya leo naja mwenye kiu na njaa kwa ajili ya nguvu ya Roho wako, ili nikafanyike mtu wako na kuwa ushindi katika maisha yangu.
Na Baba, niko tayari.
Na mimi niko tayari.
Anza kuomba wewe mwenyewe.
Omba, omba, endelea kuomba.
Baba, katika jina la Yesu. Karibu Baba na wachungaji wengine, tuombe kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya uwezo na ujazo huu wa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Santa.
Mungu amesema na mimi kuhusu Roho Mtakatifu, na Bwana atakubatiza wewe uliyekuja asubuhi ya leo.
Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana akujaze nguvu zake. Pokea uwezo wa Bwana juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Raya makoria masaya.
Pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana.
Lord, in Jesus name. Bwana, achilia kipawa hii ambaye ni ahadi ya kweli. Raba korobo koria masataya, ekene bokoro basataya, ekene makoria masatarabaya. Receive the gift of the Holy Spirit.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Pokea kipawa Karama ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Pokea uwezo wa Bwana, pokea Nguvu za Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba kwa juhudi. Yesu anakupatia.
Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Omba kwa juhudi, anakupatia. Omba kipawa cha Roho Mtakatifu. Omba, usijizuie. Anakuachilia nguvu, inakuja juu yako uwezo wa Mungu.
Pokea uwezo wa Bwana na nguvu zake, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
Rabakoria masataya rikasakatayama rendarabakoria masataya rikasakataya makosiama
Karaba shanto robo yenteria rindo robo yeketoria karama seketonto robo yotoria. Pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu aliye hai.
riamasokoria masakarabaya radarabakore besekenebaya rindarabakore besikinimaya riandabakoria masakarabaya ikanamakore besekenebaya rindarabakori masataya ikanamakore besikinimaya.
Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu zake, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Rindo robo seketoria rikamakayetente karobo shenteria. Pokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti.
Bwana achilia kipawa chako. Rabakoria masa rikana ramakore besekenebaya rindarabakori masataya ikana makore besikinimaya riandabakori masataya ikana makore besekenebaya riandabakora basakataya ikana makore besikinimaya.
Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu zake, pokea nguvu za Bwana. Bwana akujaze nguvu zake, Bwana akujaze uweza wake, Bwana akujaze, Mungu akujaze, Bwana akujaze katika jina la Yesu aliye hai. Rika mokosotoria rentererebo yakoteria.
You may go back. Keep, if you are not filled, keep demanding it until you get.
Kama bado hujajaa, endelea kumtaka Roho Mtakatifu.
God has brought it to make you sure that it is there for you.
Mungu ameahidi kwamba hii ni ahadi kwa ajili yako, ni kuendelea kuitafuta.
It is the matter to keep seeking. I have one thing again insisted in my heart
Nina jambo ambalo nimesisitiza tena moyoni mwangu
about sick people
kwa habari ya mtu yeyote ambaye ni mgonjwa,
of any disease.
ugonjwa wa aina yoyote,
It doesn't matter it has cure or not.
haijalishi unatibika au hautibiki.
My brother and my sister,
Ndugu zangu wa kike na wa kiume,
I was a victim of hepatitis B disease. Hepatitis B. Hyper is a disease. Homa ya ini. A victim, nimeugua mimi.
nimewahi kuugua ugonjwa wa homa ya ini,
And it was a very difficult moment, I know.
na nakumbuka ilikuwa ni wakati mgumu sana, na kama ninavyozungumza nilishaponywa.
Now I'm healed as I talk to you. And this in the end of last year,
Na mwisho wa mwaka ulioisha
God instructed me to pray
Mungu alinielekeza niombe
to delete all diseases.
kufuta magonjwa yote.
I am telling you this morning,
Ninakusisitiza leo,
yours is going to evaporate. Your sickness
ugonjwa wako
is going to evaporate now, not tomorrow.
utakwenda kuyeyuka sasa, sio kesho.
It needs only you to trust and believe.
Kinachotakiwa ni wewe kuamini kabisa.
If you are of that kind, just come quickly.
Kama una shida yoyote, njoo tuombe.
Just come quickly.
Njoo haraka, muda hauko upande wetu.
The time is not our side. Just come quickly if you are sick, whatever the sickness.
Njoo haraka kama unajisikia udhaifu wowote.
I trust the God who bring this message to your life.
Ninamwamini Mungu aliyeleta huu ujumbe ataweka na kufanya kwako.
He will make it to you. Just you know that He is Jesus was sent that we shall be completely healed.
Wewe tuamini tu kwamba Yesu yuko upande wetu, tutaponywa wote.
It is our right. It is our right to be healed.
Ni haki yetu kuponywa, ni haki yetu.
It is our right. We don't have nowhere else than to Jesus.
Hakuna mwingine zaidi ya Yesu.
Tunayo uzima kwa Yesu. Alikufa, maandiko anasema, ili sisi tupokee uzima. Magonjwa ni matokeo ya anguko. Tunapokuwa tumeingia ndani ya Yesu, yafaa yayeyuke, yatuachie. Rima sakarama koria masaya. Namkaribisha tena baba na wachungaji wengine. Inua mikono yako mtazame Yesu aliyekufa. Yeye anakuponya leo, anakuponya sasa hivi.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Rima sakarama koria masaya.
Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of
Inaondoa roho yote inayokutesa. Toka roho za magonjwa, toka roho za maradhi, rudi kuzimu kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake, achilia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya ukombozi ikakuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Karabo shantorobo yenteria. Nguvu za Bwana zikuponye, nguvu za Kristo zikuponye kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayoshambulia maisha yako, roho za magonjwa, toka, achilia, toka.